Kidogo leo mimi nina swali ambalo nataka nikuulize na pia nataka nitoe majibu. Yani nitakuuliza swali alafu pia nitatoa majibu ya hilo swali ambalo nitakuuliza. Swali langu nataka nikuulize, nataka nikuambie hivi kuwa swali nataka nikuulize kuwa je, wachawi wanaweza kuingia katika ndoto yako? Kwa hiyo kwa nini naongea vitu vya namna hii? Nataka ili tuwe makini sana katika maisha yetu ama katika njia zetu ambazo tunazipita, na tusiruhusu milango ya pepo kuingia katika ndoto yako ama wachawi kuingia katika ndoto yako. Sasa ukisoma katika Biblia kwenye kile kitabu cha Mathayo utaona malaika aliingia ndani ya ndoto ya Yusufu. Yaani sasa malaika akatokea ndani ya ndoto ya Yusufu akampa maelekezo ambayo anapaswa kuyafanya Yusufu. Sasa malaika ni roho. Kwa hiyo roho ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, kwenye ndoto ya mtu. Kwa hiyo kama roho ina uwezo wa kuingia kwenye ndoto ya mtu na kumpa maelekezo, vivyo hivyo hata mchawi ana uwezo wa kuingia ndani yako, kwa sababu yeye huingia kwa njia ya roho.